Wetu wa ODM, waheshimiwa viongozi wote, magavana, mawaziri, spika wetu wa County Assembly ya hapa Migori, waheshimiwa MCAs, ndugu wananchi wa Muhuru na Migori, hamjambo? Nyatike hoye! Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mambo ni leo, si leo bana, ni leo si leo, ni Muhuru Bay ama ni wapi? Ni hapa si hapa? Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa. Nataka pia nimshukuru gavana wenu Ochilo Ayacko na party leader wetu wa kupanga ya kwamba tuwe na Piny Luo. Na mimi nimekuja hapa katika sherehe hizi ya muhimu ya culture ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Waswahili wanasema mwacha mila anakuwa mtumwa, na ndio sababu hiyo tumekuja hapa kusherehekea mila ya watu wa jamii yetu ya kutoka Nyanza. Jana tulikuwa kule Turkana tukisherehekea mila ya watu wa Ateker, mila ya watu wa Turkana, na leo tumekuja hapa kwa sababu mila ni ya muhimu, ndio inatupatia ile msingi ambayo tunaweza kujenga uraia wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa. Najua tuko na shughuli mingi, lakini mimi nimeshuhudia mambo ya maajabu hapa. Mimi nimeshuhudia kina mama, mimi nimeshuhudia wazee. Hii andalizi yote mmefanya hapa, mashindano ya boat, mashindano ya wrestling, mashindano ya hii inaitwa nini hii kitu ya kuvuta kamba hapa eh? Tug of war. Na mimi nimefurahi sana kwamba tuko na michezo tofauti tofauti ambayo inatusaidia katika kuunganisha wananchi. Nimeona wananchi kutoka Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, sote tumekuja hapa kwa sababu ya umoja ya jamii na umoja wa taifa. Ingawaje nimefika hapa kusherehekea mila zetu hapa na desturi, pia nyinyi mnajua ya kwamba tumekubaliana ya kwamba tunatembea safari moja. Ni hivyo ama sivyo? Baba wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha na akatueleza tutembee pamoja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana tunatembea pamoja mambo mawili. Tunatembea pamoja kupanga maendeleo ya Kenya yetu, na jambo la pili, tunaendelea pamoja kupanga siasa na uongozi wa taifa letu. Na sababu hiyo ndio mimi nafika hapa kama rafiki na kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, mimi nimeketi chini na viongozi wa kaunti ya Migori, gavana, wabunge, MCAs na viongozi wa hapa, tuliketi chini na wao na tukakubaliana ya kwamba ile ubaguzi ya zamani lazima tufunge nje. Tunataka kuhakikisha kwamba Migori inaunganishwa na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mkiangalia katika bajeti yetu ya sasa ya barabara, huyu muungwana anaitwa Sam Atandi atawaeleza, tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa hapa Nyatike. Nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok, ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mbali na hiyo barabara, tumeongezea barabara tatu watu wa hapa Migori. Ile ya muhimu zaidi nataka niseme hapa ni hiyo barabara ya kutoka Masara mpaka Muhuru Bay. Waswahili wanasema ahadi ni nini?
Na dawa ya deni si ni kulipa. Januari next month, Januari contractor ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nimesema mwaka gani? Januari next month hiyo barabara tunaianzisha, kwa sababu nilisimama hapa Muhuru Bay nikasema hiyo barabara lazima tujenge. Tunaelewana? Na barabara zingine mbili ya Migori nimekubaliana na mjumbe wenu na gavana na viongozi wa hapa, kwa sababu we must change this Migori and we must start hapa Nyatike. Tumeelewana? Tumeelewana? Jambo la pili, mimi nilikubaliana na nyinyi vile tumejenga paya kule sehemu zingine, pia hapa kwenu tutawajengea paya, na tumekubaliana, contractor imepatikana na tutajenga in the next 8 months we will have a working pier in Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nilisimama pale kwa shopping center, kina mama wa pale wakaniambia ya kwamba hawana soko. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumewapatia milioni 350 ya kujenga soko ya Muhuru Bay. Kati ya soko 27 tunajenga, moja itakuwa hapa Muhuru Bay, ingine tunajenga pale Sori, inaendelea saa hii Wathonger pale inaendelea soko nikiongea na nyinyi. Pale Nyakweri soko inaendelea nikiongea na nyinyi, kwa sababu tumesema we must make sure hata kina mama wetu wanafanya biashara mahali kuna usafi, usalama, maji, stima, ndio tuweze kutengeneza taifa letu tukiwa pamoja. Migori hoye! Migori hoye! Nimekubaliana na huyu Opiyo Wandayi, si yeye ndio waziri wa mambo ya stima? Nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambaye tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2 na laki 4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Nyinyi mnanielewa jameni? Migori hoye! Migori hoye! Mimi nimemwambia huyu Opiyo Wandayi, na sio tafadhali, mimi ndio mwenye amri. Nimemwambia hiyo kazi afanye, ama namna gani bwana? Si ndio? Si mimi ndio mdosi? Sasa nimemwambia hiyo kazi aharakishe mara moja. Hawa watu wa Migori wasikae tena kwa giza. Si tunataka Migori wake stima? Ama mnasemaje wangwana wa Migori? Tumeelewana? Na huyu muungwana ni mtu wa bidii, anasukuma hiyo kazi. Wacha mimi niseme pia ya kwamba hapa Muhuru Bay pia tumekubaliana ya kwamba tunakuja kuwajengea fish landing site vile vile. Wakati tutakuja kufungua ile fish landing site pale Sori, na nitatuma Waziri Joho Januari akuja afungue, aanzishe ile ya Got Achola, na vile vile tupange ya hapa, tuanze kujenga ya hapa Muhuru Bay. So hapa Muhuru Bay nataka muandike vizuri. Hapa Muhuru Bay barabara inakuja, fish landing site inakuja, market kubwa inakuja, paya inajengwa, kwa sababu tunataka kubadilisha Muhuru Bay iwe ni mahali ambapo pako na uchumi na heshima, na wananchi wa hapa tuanze kufukuza umaskini. Nyatike hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Jambo la pili, nimesema ya kwamba tutaendelea na maendeleo na pia tupange uongozi wa Kenya. Nyie mnanielewa? Si watu hapa ni wa ODM? ODM hoye! ODM hoye! Tunakubaliana? Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, si ndio? Lakini Mungu alinipanga nikapita hivi nikapita hivi, ndio nipangane na ODM kule mbele, si ndio? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Yeye ndiye alitufundisha siasa, si namna hiyo? Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais, yeye amechangia sehemu kubwa, na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, Msimame imara. Tunataka a strong ODM ndio tuweze kupanga mambo ya uongozi wa Kenya pamoja. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM, mutasimama imara na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara. Ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Ama mnasemaje watu wa ndugu zangu, watu wa hapa? Tumeelewana? Tumeelewana? Tutapangana namna hiyo? Tutapangana namna hiyo? That is what we want to do. Na kwa hivyo mimi nawatakia heri, and I want to ask our friends from across tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi. Migingo. Mnasema hii Migingo hii hapa hapa. Mimi nilikubaliana na nyinyi vile party leader wetu amesema, vile governor wa hapa amesema, vile governor wa Siaya amesema, vile governor wa Wanga amesema, hii Migingo ni sehemu ya Kenya, na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawahangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Kwa hivyo ndugu zangu, watu wa Muhuru Bay, watu wa Migori, mimi nimefurahi kufika hapa. Tuko pamoja, tutashirikiana pamoja na tutasonga mbele pamoja. Mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha. Mungu awabariki. Nyasaye okwedhu. Asanteni sana. God bless you.